Tozzy 360 sili 60 hapa, mtu fulani hivi wa vibe. Usikia hapo hii sauti unajua kuna jambo lipo. Mzee hapa nahisi mzee ametuzidi umri. Naonekana kuna mambo mengi sana tutapata juu yake kuhusu swala zima la kuhusu mapenzi. Mzee wangu vipi?
Ah, safi vipi bwana?
Safi tu, shikamoo.
Marahaba, vipi hali bwana?
Safi tu, uko poa?
Ah, mimi niko poa, niambie.
Ah, safi tu.
Ndio.
Ba mzee wangu mimi naona kwa umri uko nao na jambo fulani tunaweza tukalipata kubwa sana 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 kwa sisi vijana katika swala zima la mapenzi.
Ndio.
Hivi mtu akikuuliza mapenzi ni nini, mzee wangu, kwa uelewa wako unaweza ukamjibuje?
Ah, mapenzi bwana, vijana sasa hivi wanasema mapenzi hisia, lakini mapenzi sio hisia. Mapenzi ni uhalisia wa watu kupendana.
Ndio.
Kweli mpendane katika dhati, katika hali na mali, katika shida na raha, hayo ndio mapenzi.
Ndio.
Na kumjali mwenzio katika swala zima la kimaisha. Ndio mapenzi.
Ndio. Hivi unahisi ni kitu gani kifanyike kwenye swala zima la mapenzi ili mapenzi yaweze kuwa na motisha kwamba wajue kwamba hawa watu kweli wanapendana?
Ah, mapenzi ni ndio kama vile nilivyokuambia, kujaliana, kuthaminiana, kujuana, na kuheshimiana. Hayo ndio mapenzi ya dhati katika binadamu.
Ndio. Hivi mapenzi ya zamani na mapenzi ya sasa hivi eti yako sawa wapi?
Ah, yako sawa. Mapenzi ya sasa hivi, kwa sababu mapenzi ya sasa hivi na mapenzi ya zamani tofauti.
Kwa nini? Ndio.
Mapenzi ya sasa hivi mtu unaweza ukamnunulia tu soda na mkakaa mkaelewana tayari mkawa wapenzi. Lakini mapenzi ya zamani ilikuwa mtu lazima akujue unatoka wapi, unafanya shughuli gani, Yaani uwe nadhifu na nini vile vile, yani sio leo kesho, kesho kutwa hakuna. Lazima mtu umsotee kweli kweli, umtafute, umwandikie barua, umwelekeze na yeye yaani akuangalie, yani kweli wewe mtu kweli kanipenda, atajua tu kama mtu kanipenda.
Nakuelewa.
Lakini sio sasa hivi watu wanaangalia hela tu.
Ndio. Na zamani kwetu wanasema kwamba huwezi ukapewa mke mpaka wazee wako au wazee wa mwanamke wajue familia yako ikoje. Eti ni ya kweli hayo?
Ni ya kweli, ni ya kweli, ndio jinsi tunavyosema kufahamiana. Lazima mfahamiane na shughuli zako, umetokea wapi, ukoo wa kina nani, ndivyo watu walivyokuwa wanaviangalia vitu kama hivi.
Hivi ni changamoto gani ambazo zinatokeaga mpaka sasa hivi vijana wengi wanashindwa kuhandle kwenye swala zima la mapenzi?
Ah, kikubwa zaidi hapo ni majukumu, kwa sababu wengi wanadanganya. Anavyomdanganya vile vitu alivyomwahidi ili ampate tu, basi inakuwa vile vitu amtimizii, na yule anaona kabisa mwenendo huu sasa, huyu mtumia anidanganye ili anichezee. Kwa hiyo akishamchezea tu, basi unakuta vile ule upendo unapungua. Lazima mtu inakuwa kuna changamoto ya mapenzi.
Hivi mzee, ningependa utupe kidogo udambu udambu kwenye swala zima, yani kwa mapenzi yako kidogo uliopitia wewe, kwamba kuna changamoto ulizipata ndani ya mahusiano yako kipindi hicho mpaka sasa hivi ukifikiria hivi da, yani huwezi ukasahau ni kitu gani hicho? Yaani ni changamoto gani ulipata?
Yaani changamoto bwana ni nyingi, lakini huwezi kuzisimulia kwa sababu nyingine yani kwa zinakuja kama ndoto, kwa sababu mpaka mtu ukae kwanza ulikuwa unafikiria, mimi nikishampata huyu mtu na hivi vitu kama nimemwambia labda hivi au nyumbani kuko hivi, mimi nitafanyeje? Siku nikikosa nitamdanganya nini? Kwa hiyo changamoto ni nyingi zipo, lakini zingine zile tulikuwa tunaziacha tu kwa sababu ni za kifamilia.
Ndio.
Tunamaliza wenyewe tu.
Unawaambia nini? Yaani unawashauri nini vijana kwa sasa hivi?
Bwana vijana sasa hivi bwana, mimi nashauri wapige kazi, tafuta hela, masuala ya mapenzi weka pembeni. Ukishakuwa na hela tu, mapenzi yatafuata baadaye.
Ila bana, hebu tuzungumzie upande wangu mimi bana, nikiwaga nimeshikwa na kile kitu bila kukitoa mimi siwezi hata kufanya kazi. Yaani kwa binafsi mimi kijanako unanishauri nifanye jambo gani?
Mimi nakushauri ufanye kazi, tafuta hela, ukishakuwa na pesa na nini, masuala ya mapenzi ni kama starehe wakati mwingine unaweza kusema.
Ndio.
Na wengi sasa hivi wanafanya hivyo, unakuta watu wamekaa wako kwenye baa, anakunywa, anafanya nini, anasema mpenzi wake. Sasa utakuwa na wapenzi wangapi?
Sasa mimi sometimes siwezi kufanya kazi. Yaani nikishashikwa watu wanasemaga upwipwi. Nikishashikwa lazima nifanye ili niweze kufanya kazi. Unanishauri nini mzee wangu kama wewe kwenye umri ambao uliofika hapo mpaka sasa hivi?
Uoe. Inatakiwa uoe sasa, maana umri unaenda. Utakapokuwa umeoa ukiwa na mke wako nyumbani, basi utakapojisikia unakimbilia nyumbani, unatoa upwiru wako, basi unaendelea na shughuli zako.
Ndio. Maisha mema. Oya, kama mlivyomsikia mzee. Oya, Tozzy 360 sili 60 hapa, mtu fulani hivi wa vibe. Oya, imeisha hiyo.